Kwamba hakuna kitu kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Inatuambia hakuna kitu kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Praise God. Kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba upendo wa Mungu huja na sababu ya wewe kuumbwa. Bwana asifiwe. Yaani your purpose. Bwana asifiwe. Na John chapter 3 verse 16 ni verse tunajua sana, inasema ya kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akatupatia mwana wake wa pekee. Praise God. Verse 17 inatuambia that God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. And that is why Jesus came. That was his purpose. That was his assignment. Praise God. Hilo ndio jambo ambalo Mungu aliona vema mwanadamu asikuje akapotea. Hivyo ndio Mungu aliona ni vyema aweze kukomboa mwanadamu kutokana na dhambi. Praise God.
Amen.
Jeremiah chapter 1 verse 5. Mungu anaambia Jeremiah kwamba kabla amtengeneze ndani ya tumbo ya mama yake alikuwa amemjua. Praise God. Alimfahamu na alijua ni kwa nini amemuumba. Alimuumba awe nabii kwa mataifa. Bwana asifiwe. Na Jeremiah 29:11 inatuambia kwamba Mungu ana mpango mwema na maisha yetu. Praise God. Anatupatia maisha ambayo anatupatia a future and a hope. Praise God. Na siku ya leo nataka turudi pale tujifikirie. Tuliandika ya kwamba tunazungumza kuhusu irreplaceable me. Yaani kusema nafasi yangu haitachukuliwa. Praise God. Can you tell somebody ambaye amekaa karibu na wewe, nafasi yangu haitachukuliwa? I am irreplaceable. Irreplaceable me. Ambia huyo mwingine. Irreplaceable me. Na nataka tutumie haya maneno ya Jeremiah 29:11 hata kabla tuanze kusoma somo letu la leo. Tutumie hii Jeremiah 29:11 ya kwamba Mungu alituumba akiwa na mpango mwema juu ya maisha yetu. Na for some moment nataka tuambie Mungu ni asante kwa sababu alijua ya kwamba akituumba alijua kile ambacho ametarajia kutoka kwetu. Alijua ile purpose ametuumba nayo. Hakuna wakati manufacturer atatengeneza kitu ama atengeneze padlock bila kifunguo au atengeneze kifunguo bila padlock. Praise God. Anajua kile ile nafasi hiyo kifunguo inapaswa kuchukua. Anatengeneza vizuri hadi inafika hiyo padlock na kifunguo ikiingia inafungua ama inafunga. Bwana asifiwe. We are going to pray and thank God kwa sababu ametufikisha wakati kama huu. Ametufikisha wakati kama huu. Hii sermon nilikuwa nimeitayarisha nikuje ni preach on Thursday. Lakini due to unavoidable circumstances, najua ni Mungu alikuwa bado na mpango. Kuna mtu ambaye amekuja hii Sunday ya leo alipaswa kuwa na hili neno. That is why ilikuwa lazima ikuwe ni this Sunday. Praise God. Sasa nataka tuingie katika maombi kidogo, tuambie Mungu ni asante kwa ajili ya kutuumba, kwa sababu ya kutuleta umbali tumefika, kwa sababu ya wewe ambao umeingia katika nyumba ya Bwana leo. Bwana asifiwe. Twasema asante, twasema asante, twasema asante,
Ewe Mungu wangu.
Baba, twasema
Asante,
twasema
asante,
oh, twasema
asante, ewe Mungu wangu.
twasema.
Ambapo umefika. Mwambie ni asante kwa ajili ulizaliwa kwa ile familia ambayo ulizaliwa. Mwambie ni asante kwa ajili wewe ni member wa Palace of Grace siku hii ya leo. Mwambie ni asante kwa sababu ya pale ambapo unafanya kazi. Mwambie ni asante kwa ajili yeye ndiye alikuumba na anakuumba akiwa na mpango mwema juu ya maisha yako. Ambia Mungu ni asante kwa ajili yeye anastahili. Mwambie ni asante kwa ajili ni yeye pekee ndiye anayekufahamu. Anakufahamu zaidi ya yote. Binadamu hawezi kukujua, lakini Mungu aliyekuumba anakujua. Anajua ile sababu alikuumba nayo. Na naomba ya kwamba asubuhi ya leo tutakuja kujua kile ambacho Mungu alituumba tufanye. Tutakuja kujua ile nafasi tulipaswa kuchukua. Tutakuja kujua ile purpose alituumba nayo. Ambie Mungu ni asante kwa ajili yeye ndiye Mungu wako. Muite yeye ndiye baba yako. Muite asubuhi ya leo aweze kudhihirisha maishani mwako, aweze kuonekana katika maisha yako. Muite tu asubuhi ya leo, maana anakusikia. Mwambie tu ni asante. Mwambie ni asante. Mwambie ni asante. Mwambie ni asante. Maana yeye ni Mungu. Mama yeye ni baba yako. Maana yeye ndiye kiongozi wako. Maana yeye ndiye anakufahamu. Hata kabla uzaliwe alijua ya kwamba kuna siku moja itafika kutakuwa na mtu fulani katika dunia. Na alijua mwisho wako hata kabla ya kuumbe. Na hata kabla ya kuumbe alijua ya kwamba kuna jambo unapaswa kufanya katika hii dunia. There is an assignment for you. There is a purpose for you. Mwambie ni asante kwa sababu ni yeye anajua. Mwambie ni asante na aweze kujidhihirisha maishani mwako. Haleluya. Tunasema ni asante Jehova. Asante Bwana Mungu. Asante Jehova. Asante kwa yote Mungu wangu. Pokea sifa zetu asubuhi ya leo. Pokea shukrani siku ya leo, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Asante. Tunaweza kuketi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pastor Cynthia. Nimeokoka, Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Hiyo ni kwa ajili ya wageni, wenyeji najua mnanijua. Ikiwa kuna wageni, jina ni Pastor Cynthia na nimeokoka. Mimi ni mke wa bwana mmoja ambaye ni mume na ni mama ya watoto wawili na wengine wengi. Bwana asifiwe. Ninanyenyekea sana nikisimama mbele yenu asubuhi ya leo kuwaletea neno, na naomba tutapelekana pamoja, kwa sababu at the end of the day, at the end of our service leo, ninataka tukue tumejua ni kwa nini mtu aliumbwa, ni kwa nini wewe uliumbwa. What is your assignment? What is your purpose? Mungu akisema siku moja Mama Cynthia atapata mtoto anaitwa Cynthia, alikuwa anatarajia nini kutoka kwa Cynthia? Praise God. Mungu akisema ya kwamba siku moja kutakuwa na mtoto anaitwa Priscilla katika nyumba ya Mama Priscilla, alikuwa anajua Priscilla kuna jambo nitampatia afanye. Praise God. Alikuwa anajua ninataka Priscilla afike mahali atakuwa yeye ndio mke wa Bishop. Praise God. Alijua mwisho kutoka mwanzo. And that is why alicreate mtu fulani, alikuumba wewe, wewe ukazaliwa kwa hiyo boma ulizaliwa, ukalelewa katika mazingira hayo ulilelewa. Praise God. Umefika wewe ni mtu mzima ama bado wewe ni youth. Kuna jambo alikuwa amejua na alikuwa amepanga juu ya maisha yako. Praise God. Hiyo ndio assignment and hiyo ndio purpose yenye Mungu alikuwa nayo. So at the end of service ya leo ninataka kila mtu ajireflect, ajirudie mwenyewe. Kama umejua purpose yako ya maisha, kama haujajua, kama uko in the process of kujua, ninataka tujiulize maswali kadhaa. Je, ninaishi kulingana na ile kusudi yenye Mungu aliniumba nayo? Je, ninaishi kulingana na ile assignment nilipewa? Je, ninafanya kulingana na kile ambacho Mungu alitarajia nitakuwa nikifanya? Praise God. Sijui kama umewahi nunua kitu mahali Alafu ikaenda hivyo ikaharibika, ikapotea. Na ukasikia ni kana kwamba umepoteza kitu cha maana sana. Ni kwa nini inakuanga hivyo? Ni kwa sababu hiyo kitu iko na dhamani kwa maisha yako. It is valuable. Praise God. Na hata ukienda labda utafute kitu kingine kinafanana na hicho, bado utakuwa unakumbuka. Ukiangalia hiyo yenye umetafuta, the replacement, ukiangalia itakuwa inakukumbusha, hii nilinunua baada ya kupoteza nini? Kile cha kwanza. Praise God. Nilinunua kwa sababu nilipoteza ile ya kwanza. Hiyo ni kusema ya kwamba kama bado utakumbuka ya kwamba kuna kitu kingine kilikuwa hapo mbele. That is to say that the first one, the initial one, ilikuwa irreplaceable. Praise God. Bwana asifiwe. Tutazungumza pamoja. Nataka ikuwe ni kama discussion. Praise God. So nikisema praise God mnasema, nikisema praise God mnasema hivyo hivyo, ndio pia mnipatie morale. Huh? So there are things that are replaceable, irreplaceable kwa maisha yetu. Mtu ambaye ame lose labda mzazi ama mtoto hawezi replace nafasi ya huyo mtu mwenye amepoteza. Bwana asifiwe. Hawezi enda hivyo akasema ati labda nilimpoteza mama yangu, nitachukua wewe ukuwe mama yangu, Kifura Joseph utakuwa mama yangu. Inawezekana kweli? Anaweza jaribu kuchukua hiyo nafasi, lakini kuna kile ambacho hakiwezi kuwa replaced. Kuna ile uhusiano, yes, ule mama ambaye alikuzaa, ule mzazi wako, kuna nafasi yenye anachukua yenye haiwezi kuwa replaced na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Tunasikia kwamba kuna domestic managers wanakuja kwa familia, wanafanya kazi kwa nyumba fulani, na siku moja inafika mahali anataka kuondoka. Ule mama, wa mama sana sana tutarelate na hii. Unapata kwamba hata ukitafuta mwingine, kama alikuwa anafanya kazi yake kulingana na vile wewe unapenda, kuna venye hata ukitafuta mwingine bado utakuwa unakumbuka. Utakuwa unasema, na by the way, mtu fulani wa fulani siwezi pata mwingine kama yeye. Praise God. That is to say, nafasi ambayo alichukua ilikuwa irreplaceable. Praise God. Na ni nini hasa inafanyanga mtu akuwe irreplaceable? Ni nini inafanyanga wewe, Pastor Peter, ukiwa pale nyumbani ama kazini, ni nini inafanya ukuwe irreplaceable? Praise God. Ni nini inafanya ukuwe irreplaceable? Unasikianga HR akisema huyu hata siwezi mpatia off kwa sababu nafasi yake sidhani kuna mtu anaweza ichukua. Bwana asifiwe. Sidhani kuna mtu anaweza fanya kazi vile Sharon anafanya kazi. Sidhani kuna mtu anaweza fanya kazi ama anaweza, kuna venye tu there is a touch yenye inahusiana na wewe. So wewe usipokuwa pale ama nafasi yako ikichukuliwa na mtu mwingine, there is something that is missing. Praise God. Kwa ambao ni wapishi wanasemanga kuna deja vu, kuna kitu missing. Unakula hivi chakula unasikia kuna kitu iko missing ama kuna kitu kingine kimewekwa chenye iko tu different. Praise God. Nataka tusome Biblia kutoka kwa kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14. 2 Samuel chapter 3. Na tunaenda kuzungumzia mwanadada anaitwa Mikal. Mikal alikuwa binti wa Sauli, Mfalme Sauli. Tutachanganya Kiswahili na Kizungu. 2 Samuel chapter 3 from verse 12 to 14. Inasema hivi. Then Abner sent messengers on his behalf to say to David, "Whose land is it? Make an agreement with me, and I will help you bring all Israel over to you." 13. "Good, said David, I will make an agreement with you, but I demand one thing of you. Do not come into my presence unless you bring Michal, daughter of Saul, when you come to see me. Then David sent the messengers to Ishbosheth, son of Saul, demanding, "Give me my wife Michal, whom I betrothed to myself for the price of 100 Philistine foreskins. Praise God. Tunakuwa introduced kwa kuna watu watatu ama wanne wanahusika katika hiyo text nimesoma. Kuna David, kuna Abner, kuna Mikal na kuna Ishbosheth. Praise God. Lakini sana sana nataka tuzingatie huyu mwanadada anaitwa Mikal. Mikal alikuwa ni mke wa Daudi, mke wa kwanza wa Daudi. Bwana asifiwe. Na bado alikuwa ni mtoto wa Sauli, mtoto wa King Saul. Naye kuna mtu anaitwa Abner. Abner ni komanda kwa army fulani Israeli huko. And then we have Ishbosheth. Praise God. Mikal alikuwa ameolewa na Daudi. Lakini kwa nini saizi Daudi anamwambia munilete bibi wangu wa kwanza? Kwa nini anaanza kusema munilete? Si ni mke wake? Lakini kwa nini anasema munilete? Ni kwa sababu at some point walirudi wakaseparate. Praise God. Tutarudi kule nyuma kwa First Samuel. Tuone Mikal hasa alikuwa ni nani na kuliendaje ikafika tufikie kwa hii text ya kwamba Daudi anasema munirudishie. I will only make an agreement with you if only utaniletea, if only in my presence utakuja na my wife. Praise God. Tutarudi kule nyuma tuone ya kwamba Daudi alishortchangiwa mara ya kwanza. Sauli alikuwa amepromise atampatia mke, msichana wake wa kwanza, alafu akamshort change dakika ya mwisho. Akapromise tena atampatia the second daughter, but hapo hivyo akafanikiwa. Praise God. And that is why David anasema, bring me Michal, the wife I betrothed. The wife was betrothed to me for 100 foreskins. And tukirudi kule nyuma tusome 1 Samuel 18 verse 20. Biblia inatuambia kwamba Mikal alimpenda Daudi. 1 Samuel chapter 18 and verse 20. Acha tusome ndio tusikie. 1 Samuel chapter 18 verse 20. Inasema hivi. Now, Saul's daughter Michal was in love with David, and when they told Saul about it, he was pleased. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa nini Sauli alipendezwa na kusikia kwamba binti yake anampenda Daudi? This was a time when Saul was looking for ways to kill David. Amejaribu kumtafuta, akijaribu kumuua, lakini inashindikana. Na sasa kwa nafsi yake, vile alisikia kwamba Mikal anampenda David, alifikiria hivi, akasema, verse 21, I will give her to him. He thought so. He thought, so that she may be a snare to him, and so that the hand of the Philistines may be against him. So Saul said to David, now you have a second opportunity to become my son-in-law. Praise God. Kufikia wakati huu, why is Saul really after killing David? Ni kwa nini anafuata tu anataka kuua Daudi? The reason is, at this point, David was already rejected by God. Praise God. Mungu alikuwa ashamkataa Sauli. Na as we will see pale mbele, the reason as to why Saul was rejected by God, kwa sababu ya disobedience. Praise God. Na the moment alimdisobey, hapo hapo ndio Mungu alianza kutafuta mtu wa kumreplace. Praise God. David akiwa anaishi kule kwa palace, so many times Saul alijaribu kumfikia na amuue. But now every time alikuwa anajaribu kumpata, David alikuwa anahepa. The evil spirit would come upon Saul, na Saul anajaribu kumuua. Like a moment when Saul was playing, David was playing the harp. And Sauli, roho ambaye ni muovu akamuingia. And Saul tried to kill him. David alihepa na akaondoka mahali pale. Na Na akaenda akaishi mahali kwingine. And this was when now Mikal akapenda Daudi. Vile alimpenda Daudi na Saul kusikia hivyo akajua ya kwamba I will use this chance kufikia huyu David mwenye amekuwa akinihepa. Bwana asifiwe. But the fact that Saul alikuwa anatafuta David kukill his replacement. Alikuwa anajaribu kutafuta David aweze kumuondoa bila kujua ya kwamba Mungu alikuwa ashamalizana na yeye. Mungu alikuwa ashafunga chapter yake. Because even Samuel, the one who anointed Saul, was really crying to God akijaribu kumwambia hapana, just forgive him for this. He was really calling upon God ajaribu amsamehe for that disobedience. Lakini God was already done. Alikuwa ashatafuta mtu mwingine. So wewe kama Mkristo umeketi hapo, maybe umeokoka, unafanya kazi ya Mungu, unaweza fikiria kwamba shetani hata kufuata. Because I'm born again, the devil will not be after me. Because I'm working, nafanya kazi ya Mungu, kwa sababu nimetii mafuta, kwa sababu nimeingia katika nyumba ya Bwana siku ya leo, shetani hata nifuata. That is very wrong. Kwa sababu mara nyingi ile wakati ambao unaamua ya kwamba utamfuata Yesu, ile wakati unaamua ya kwamba nitatumikia Mungu, that is when the devil is after you. Praise God. That is when shetani atakuja na njia zake zote. Atatumia hata watu wenye wako karibu na wewe, aweze kukuensnare, aweze kukushika na usiweze kufanya ile assignment yenye Mungu amekupea. Praise God. The fact that wewe unamjua Mungu, the fact that wewe umekuja Palace of Grace, unajijua ya kwamba wewe ni member wa Palace of Grace, wewe ni usher katika kanisa, wewe ni wa praise team, wewe ni wa department ile nyingine. The fact that umefanya hiyo kazi yote sio kusema ya kwamba that is just it. Ati sasa ulegee ama utulie ama ukae tu chini. Hapana. That is when you should even press more and more into prayer. Praise God. Na mara nyingi ukiona pale ambapo shetani anakufikia, mahali penye wewe kazi yako labda your commitment is your assignment. Wewe kuwa umekuwa committed kwa kazi yako is your assignment. Wewe kuwa perfect in what you do, hiyo ndio assignment yako. Na uone ya kwamba kila wakati hapo ndio shetani anakufikia. Mara nyingi that is where your assignment lies. Ukiona maybe your calling is being an intercessor. Maybe kazi yako ni yenye alikuumba wewe unasimama na kazi ya Mungu, unasimama na madhabahu kupitia maombi. Mara nyingi shetani ataingilia na aweze kukandamiza prayer life yako. Praise God. Mara nyingi ukiona like maybe your calling ni ya kutoa your family ama your people kutoka kwa poverty, aondoe familia yako, maybe you are the deliverer of that family. Mara nyingi shetani ataingia na akupige vita financially sana. Na ukiona ukijireflect, tulisema ya kwamba tutareflect, tuangalie maisha yetu, tujue assignment zetu ni gani. Na ukiona ya kwamba shetani anakupiga kwa certain thing, high chances are that is where your calling is. That is your purpose for life. That is your assignment ambayo Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe. The devil will always fight you akijua wewe ndiye unapaswa kufanya kazi ya madhabahu. Shetani atakupiga vita. Shetani atakupiga vita vizuri kabisa, akijua kwamba wewe unapaswa kuwa the financier, a kingdom financier. Atapiga vita your finances vilivyo. Praise God. Akijua ya kwamba wewe ukitoa sauti uweze kuimba, kuna watu wanabarikiwa. Saa zingine hata analetanga magonjwa yenye ina deal tu na throat peke yake. Praise God. Because the devil does not fight what is not in your assignment. Praise God. Hatapigana na kile ambacho hakiko kwa calling yako. Atapigana na kile ambacho kiko in your life.
In a line of assignment. Praise God. Na wakati mwingi maybe hatukuangi tumejua. Maybe unapitia challenges hapa na pale na unashangaa ni kwa nini kila siku tu mimi ndio naingia kwa madeni. Unashangaa ni kwa nini hata ukiwa na pesa ngapi, hata ukipata pesa hivi zinaisha, zinapotea. Praise God. Unajiuliza kwa nini, why is it that finances zangu, ukianza kujiuliza, ukianza kureflect, kutafakari na kumeditate, unaona mshahara ninapata vizuri, lakini ikifika ni kutumia the next week sina kitu, ninaingia into debt. Most probably your calling is in line with finances. High chances are wewe ndiye unapaswa kuwa ukifinance mambo mengi sana. Wewe ndiye unapaswa kuwa ukishikilia watu wengi sana. And that is why the devil will use that as a tool ya kukudistract so that you do not fulfill your assignment, so that you do not fulfill that which God called you for, so that you do not work towards. Anakulemaza kabisa. Saa zingine hata hautakuwa unajua ni kwa nini kunaenda hivyo. Wewe unajipatanga tu. Praise God. Unajipatanga tu. So Michal was given to David as a wife after David delivered double the price he had asked for to deliver to be a son-in-law to the king. Na kwa sababu Sauli hakuwa amemalizana na kumuua David, bado alimfuata tu. Bado alimfuata tu. Akampatia Mikal, akaenda akamuoa, wakaenda wakaishi. Na hata akampatia an army to command. Praise God. Kwa hivyo anajifanya tu ni mzuri, lakini behind his thoughts kile ambacho anapanga. So wakati mmoja akatuma his men, he is now men wa Sauli. Akawatuma. Akawaambia nendeni mkachunge nyumba ya David. Lakini asubuhi ikifika, mhakikishe mmemuua. Praise God. Mhakikishe mmemmaliza. Nyinyi mtajifanya ni usiku mmeenda kumchunga. Si unajua ni jioni. Atakuwa ameingia kwa nyumba. Lakini asubuhi ikifika, mhakikishe mmemmaliza. And the men went. But Michal, being the daughter of the king at that time, alijua. And she came to know ya kwamba this is what my father is planning. Hii ndio babangu amepangia Daudi. Hivi ndio amempangia mume wangu. Praise God. And that night, Michal akaambia David, if you do not leave this night, be sure by tomorrow utakuwa umekufa. Kesho asubuhi my father has planned this and this, and at the end of tomorrow we hautakuwa. And David akamwambia ni sawa, mimi nitaondoka tu saa hizi. So Mikal akamtoa. Know how the kingdoms tunaangalia kwa picha vile zinakaanga. Akamtoa through the window. Na David akaenda. So we can say that if the assignment of Michal at that point ilikuwa ni kumprotect David, aliaccomplish hiyo, si ndio? Kama assignment yake wakati huo ilikuwa ni ahakikishe Daudi hajauawa, Michal aliperform 100%. Because ilifika hata a point akadanganya baba yake. Vile David alitoroka akaenda asubuhi, si walikuwa wameambiwa asubuhi ikifika ndio wamuue. Asubuhi wakaenda kumtafuta, akadanganya akamwambia David is ill, he's in bed. Vile wao walirudi kuambia Saul ya kwamba tumeambiwa kwamba ni mgonjwa, amelala. Akamwambia Saul, hapana, endeni muniletee hata akiwa kwa kitanda. That is how determined Saul was kumuua Daudi. Na walipofika pale, kwa sababu hata Sauli alirudi akafika mahali pale, alipata ya kwamba nani alichukua, Mikal alichukua tu an idol, akaweka kwa kitanda na akaweka tunywele hapa juu kwa kichwa. And Saul aliuliza daughter yake, akamuuliza, for sure, how can you do this to me? Unawezaje nifanyia hivi? And because Michal, we were told that Michal alimpenda Daudi, alimwambia David alisema ataniua mimi nisipomwambia aende. She lied to the father.
You can imagine your own blood ikikudanganya to protect somebody else. So assignment ya Michal at this point, it's at 100%. Praise God. Ameifanya 100%. So utaweza kujiuliza assignment yako wewe kama mtu, wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe kama mzee, assignment yako ni gani? Unaweza kaa hivi useme ya kwamba whatever God assigned me in my family, nimeifanya. Whatever purpose God created me for in that workplace, nimeifanya 100%. Ukijiuliza wewe mwenyewe unapata jibu gani? Assignment yako mahali ambapo unaishi umeifanya 100%? Ama labda hata jirani yako hajui ya kwamba umeokoka. Ama hata colleagues wako hawajui ya kwamba wewe ni mtu wa kanisa. Because in life you are assigned to people. Labda huyo mtu ambaye mnafanya na yeye kazi, labda huyo rafiki yako is your assignment. Labda atakuja kujua Mungu kupitia matendo yako. Kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba haujulikani umeokoka kwa sababu hata mkienda happy wewe unasemanga tu, wacha, sio leo. Sitakunywa leo. If only somebody can know and take that position, wajue ya kwamba huyu hata tukienda na yeye, huyu mpatieni soda. Huyu hata hawezi guza. Kwa sababu matendo yako yanahubiri, matendo yako yanaonyesha ya kwamba you know yourself, you know your position. Unajua ya kwamba uliitwa so that you can be different. Uliitwa so that uweze kuleta watu kwa ufalme wa Mungu. Uliitwa kwa sababu ulizaliwa ama uko mahali pale ili ukaweza kuonyesha watu matendo ambayo ni mazuri. Praise God. After this episode ya Daudi kupotea, they separated with the first wife Michal. Waliseparate, kila mtu akaenda kivyake. And David, it is said maybe 10 to 15 years. Miaka 10 ama 15 hapo. And walipoachana hivyo, kila mtu vile alienda, Michal alienda akapatiana kwa mtu mwingine, akakuwa mke wa mtu mwingine. David naye akaenda akapata hata 2 wives. Up to the point tutarudi kuzungumzia kuhusu Michal. By then alikuwa na 2 wives, Abigail and Ahinoam. Michal alipopatianwa kwa a guy called Paltiel, maisha inasonga mbele, labda hata alikuwa ameshasahau David. Wako tu sawa, wanaishi tu sawa. But I think as the text will, kwa ile text yenye tulisoma, we realize ya kwamba ni kama David haku move on ile kabisa. Because if he had 2 wives, what business did he have kusema aletewe mke wake wa kwanza? Hiyo ni kusema kuna kitu bado alikuwa na miss kuhusu Michal. Kuna kitu alikuwa anahisi ya kwamba haijatosha. Kuna kitu hata hao wengine wawili wenye niko nao, there is still something. There is still something about Michal that hiyo nafasi yake bado haijajazwa. Hapo ndio penye tumesoma ya kwamba David alisema ya kwamba I'll not make an agreement unless muniletee mke wangu. And an order was given ya kwamba Michal penye yako aende akatafutwe, aletwe, kwa sababu lazima hii agreement imekiwe. And they were dealing with commanders. Kwa hivyo commander akitoa amri aseme nendeni mfanye hivi, lazima ifanyike. Bwana asifiwe.
So men were sent, wakaenda mpaka pale kwa Paltiel na wakachukua Mikal. Wakamchukua na wakaanza kumleta to David. Verse 16 of the same, hapo 2 Samuel, penye tumesoma tu, chapter 3 and verse 16. Biblia inatuambia, okay, wacha tumesomea hadi, so Ishbosheth gave orders and had her taken away from her husband Paltiel, son of Laish. Her husband, however, went with her weeping behind her all the way to Bahurim. And Abner said to him, "Go back home." So he went back. Praise God. Tunapata ya kwamba Paltiel vile alikuja akaona ya kwamba mke wake anachukuliwa. He didn't know ya kwamba huyu mke amepewa, at some point atakuja achukuliwe. Yeye alikuwa anajua wataishi milele. But an order has come. And because an agreement has to be made, this order has to be followed. Praise God. Kwa sababu lazima hii agreement yenye Abner anataka wafanye na David, kwa sababu lazima ifanyike, this order that Michal is to be brought back to David, it had to be made. It had to be followed. Praise God. Na Paltiel vile alihuzunika sana vile the wife was taken. And maybe if he didn't value this wife, Michal, angemwacha tu na aende. Aseme tu ni sawa, it's an order, it has come from above, ni sawa tu. But this man followed Michal akilia. Mwanaume akilia. Alifuata mpaka to a town yenye inaitwa Bahurim, akilia machozi ya kwamba mke wake anachukuliwa. So when we look at Michal, tunaona there is something about her. There is something about her that the first husband, David, and the second husband, Paltiel, hawakuwa wanaona kwamba nafasi ya huyo mtu inaweza chukuliwa. Nafasi yake inaweza kuwa replaced na kitu kingine ama mtu mwingine. Praise God. So both of them, there is something about this lady Michal that they felt there is just a miss. It will just a miss. Haitakuwa sawa ya kwamba huyu mtu hayuko kwa maisha yangu. Haitakuwa sawa that hata nikatafuta mtu mwingine, hakuna mtu anaweza chukua nafasi ya this woman. Praise God. In essence, hakuna mtu anapaswa kuwa replaceable. Hakuna mtu anafaa ati nafasi yako there is somebody else who can just come in na afit vizuri. In your duties, whatever you do, hakuna mtu ako na assignment ambayo Mungu alikutengeneza wewe. Hakuna mtu anapaswa ati maybe ukikosa kuja kanisani ati there is somebody else who can come and fit in exactly the same way you do. Praise God. But there are things that you can do. There are things that you can engage in. And your position ikuwe at stake. Praise God. Kuna mambo unaweza fanya hata we mwenyewe ujue hapo hivyo hapo nilimiss. Hapo hivyo yenyewe hata mimi mwenyewe nikirudi niangalie fulani alichukua nafasi yangu na ameifanya hata zaidi kuliko vile mimi ningeifanya. Praise God. But in essence, nobody is supposed to be replaceable. In your assignment ambayo Mungu amekupatia, hakuna mtu anapaswa kuwa na assignment yako. Praise God. Hakuna mtu anapaswa kufanya kazi vile wewe unafanya na ikuwe ati assignment yako inaweza patianwa tu hivyo kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. But there are things that wewe mwenyewe unaweza fanya na ujipate ya kwamba hiyo nafasi yenye ulikuwa umechukua, mtu mwingine anakuja na anaitake over. Ana take over na anafanya hata zaidi.
The first thing that you can do, na assignment yako ikuwe at stake, is to disobey. Bwana asifiwe. Disobedience. Kutotii. Bwana asifiwe. And we see this, an example. Ni pale ambapo King Saul alienda akaoffer sacrifice yenye hakuwa anapaswa kufanya. Chenye hakuwa anafaa kufanya, yeye akafanya. And why did he do that? Let us read 1 Samuel 13 and verse 9. 1 Samuel 13 and verse 9. Biblia inatuambia hivi. So he said, okay, maybe wacha tuanze verse 8. He waited 7 days, the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and Saul's men began to scatter. So he said, "Bring me the burnt offering and the fellowship offerings." And Saul offered up the burnt offering. Just as he finished making the offering, Samuel arrived, and Saul went out to greet him. "What have you done?" asked Samuel. Saul replied, "When I saw that the men were scattering, and that you did not come at the set time, and that the Philistines were assembling at Michmash, I thought, now the Philistines will come down against me at Gilgal, and I have not sought the Lord's favor. So I felt compelled to offer the burnt offering." Praise God. Hii ni kazi ambayo ni only Samuel was supposed to do. But kwa sababu ule wakati ambao Samuel alikuwa amesema nitakuja by the end of seventh day, nitakuwa nimeshafika. Imefika mahali and Saul ameanza kushtuka. Anaona watu wakianza kutaka watu wake, his men were now leaving. Na anaona that the Philistines are grouping together so that they can attack. And Saul akaona ya kwamba Samuel is taking too long na hajakuja, and this is going to be detrimental to whatever is supposed to happen. And Saul akaona, ai, wacha mimi niendelee na kazi, sinajua vile inafanyanga. Praise God. Sinajua vile inafanyanga. I remember one day Bishop alisema ni kama kukuwe na something inafaa kufanyika katika madhabahu na labda yeye amechelewa kidogo, Mama Shiko pale akuje na amue tuendelee. Bishop anafanyanga hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Praise God. But that was the reason as to why Mungu alimreject. Praise God. Kwa sababu alienda kufanya kile ambacho hakupaswa kufanya. Alienda akadisobey what God had commanded. Whatever God had said, alienda akakataa kusikiza, akadisobey. So there is something that you can do. There is a disobedience unaweza kuwa wewe umetumwa upande huu na udisobey. That will put your position at stake. Bwana asifiwe. That will put your position at stake. Na mtu mwingine tunaona ambaye ali disobey pia ni Queen Vashti. Bwana asifiwe. Hata yeye kidogo tu, kitu kidogo tu hivi, kuambiwa tu kuja, akakataa, akadisobey. Na hapo ndio ilifanya pia position yake, nafasi yake ikakuwa at stake. We see, let's read Esther. Tuone about, tusome kidogo kuhusu Queen Vashti. Esther chapter 1. I hope bado una reflect na kujiuliza nafasi yako kama bado iko intact. Jiulize your position bado uko pale ama kuna mahali umesonga kidogo. We're going to read Esther chapter 1. Na tutasoma pale ambapo yeye Queen Vashti alikataa. Verse 12. But when the attendants delivered the king's command, Queen Vashti refused to come.
Then the king became furious and burned with anger. Imefika mahali king, hiyo jina yake inakuwa ngumu sana, nilimuita King A, Ahasuerus huyo. Amekuwa ametengeneza bash, ameonyesha watu mali yake, ameonyesha kila kitu ambacho kiko kwa palace. Anao kwa sababu the seventh day ishafika, anataka kufanya ile kitu major. Tunaambiwa kwamba Queen Vashti was beautiful to behold. Sasa amewaonyesha mali, sasa anataka kuwaonyesha mali. Praise God. Anataka kuwaonyesha mali yake safi. Ameshawaonyesha hiyo mali ingine yote. And that is when he sent for Queen Vashti. Vashti kuambiwa naye Vashti alikuwa upande mwingine na alikuwa pia ana bashi yake kule. Na yeye kuambiwa kwamba mfalme anataka ukuje so that you can show yourself to the servants ambao wako huko. The queen refused. Na jambo hili lilifanya roho ya king akapatwa na hasira sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya ile hasira akakaa chini na watu wake, his advisors. Akamuuliza, sasa tufanye nini? Kwa sababu nilitumania huyu mke wangu na alikataa kuja. What do we do? One of them akasimama akasema, hapana. Huyu si wewe peke yake amekosea. Huyu si wewe peke yake amedharau. Huyu si wewe peke yake, kwa sababu hata wake zetu watakuwa wanakaa wakisema, si Queen Vashti alikataa kwenda. Si Queen Vashti alikataa kusikia mume wake. Kwa hivyo hata sisi tunaweza fanya nini? Tunaweza kosa kuwatii. Bwana asifiwe. And that is what made Queen Vashti position yake ikaanza kuyumba yumba. Nafasi yake ikaanza kuyumba yumba. Kwa sababu walisema hakuna venye wewe mfalme, you are the king, you have to give a decree ya kwamba wanawake wote wakaweza kutii waume zao. Bwana asifiwe. Na saa hizo zilikuwa zimewashika kabisa, zilikuwa zimeshika, walikuwa wamemake merry vizuri. So hata decision huyu mmoja akisema ya kwamba you have to make a decree ya kwamba wake zetu wote wakuwe wanatii waume zetu, bado mfalme ako tu na ile hasira. Praise God. And chapter 2 ndio tunapata ya kwamba a suggestion, yes, the king gave a decree ya kwamba wanawake wote wakaweza kutii waume zao. Chapter 2 inasema ya kwamba when sasa saa zile alianza kusober up, ndiye akaanza kufikiria, what was that? Why did Queen Vashti? Kwa nini? Yaani akisha sober up ndiye anaanza kuthink straight. And that is when mwingine akakuja akasema ya kwamba his advisors too, the king always has advisors. Hatafanya mambo tu akiwa peke yake. That is where the point of tutafute young virgins from all over. Wakuje wajiparade. Wakuje wakuwe na contest hapa. Mwenye wewe utapendezwa na yeye, mchukue. Wacha to replace Queen Vashti. And that is when Queen Vashti aliweza kuwa replaced. Praise God. Just because of disobedience. And maybe you can add in ya kwamba ni pride. Kwa sababu disobedience na pride haziachani sana. Maybe Queen Vashti alifikiria hii si lazima. Yes, najua mimi ni mrembo lakini si lazima. Naweza sema tu nikose kuenda. Bwana asifiwe. And when I saw these two instances, disobedience, there is something I noted. Ya kwanza, Saul disobeyed God. Bwana asifiwe. King Saul alidisobey Mungu akakuwa replaced. Queen Vashti alidisobey man ama an authority akakuwa replaced. Praise God. And what I learned in this ni kwamba unaweza kuwa unaobey Mungu but you are not obeying the authority that God has given on earth.
Unaweza kuwa hauobey Mungu, lakini una obey authority yenye iko earth. In both cases, your position is at stake. Ukidisobey Mungu, your position is at stake. Ukidisobey authority ama binadamu, your position is at stake. So these two lazima ziambatane. You have to obey God and you have to obey authority. Bwana asifiwe. We go back to our topic of interest, Michal. 2 Samuel chapter 6, from verse 14 to 16. And this is a story where King David is bringing back the Ark of the Covenant into Jerusalem. Tunapata, okay, tunaweza kosa kusoma sana lakini naweza wapatia tu what the story is about. David amejaribu kuleta the Ark of the Covenant mara ya kwanza. Na there is a man called Uzzah. Kuna kitu kilikuwa kinaenda kuanguka, akaenda akakishikilia, and that man died. So the Ark of the Covenant is taken to another place. Ikakaa hapo. And in that place, the people of that place wakaprosper sana. And that information got to David. Akajua ya kwamba mimi nitatafuta means ya kufanya nini? Ya kubring the Ark of the Covenant to Jerusalem. Na akafanya hivyo, the very first, akafanya the first steps, ikafika, aka offer an offering. Akatoa an offering, a fattened bull. Tena, he is still in the process of bringing the Ark of the Covenant. Akaileta na kufika pale penye anaingia the city of David. Mikal ako mahali, si already Mikal alirudishwa kwake. Tuko pamoja? Mikal alisharudishwa kwa David. So Mikal is somewhere, anaona how the king is bringing in the Ark of the Covenant. With all Mary amefurahia, yani ana dance yake yote. Praise God. I think hapo ndio pale David alidance mpaka nguo zikatoka. And the Bible tells us that alipoona the way David is dancing to the Lord, she despised him in her heart. Hebu acha tusome Kiswahili. Verse 20 of 2 Samuel chapter 6. Ngoja kidogo, verse 16. Chapter 6 verse 16. Inasema hivi. As the ark of the Lord was entering the city of David, Michal, daughter of Saul, watched from the window. And when she saw King David leaping and dancing before the Lord, she despised him in her heart. Nikisoma the version ya Kiswahili inasema, akamdharau moyoni mwake. Praise God. Moyo wake ukajaa na dharau kwa sababu ya vile David alikuwa anafanya. Akajazwa na dharau kwa sababu ya kuona ya kwamba David is dancing to the Lord, bila kujua ya kwamba that was the assignment of David. Alikuwa at some point alete the Ark of the Covenant to Jerusalem. Praise God. And as though that maybe hata vile aliona hiyo dharau, kama angekuwa Mnaija angefanya ile ya praise God. Kwa sababu alimdharau, moyo wake ulijaa na dharau kuona vile David alikuwa anafanya. Na as though that was not enough, tukisonga pale chini kidogo verse 20 inatuambia David alienda, yes, akabariki watu, alafu akarudi kwake ndio abariki watu wa nyumba yake. Praise God. Na pale kwa nyumba yake alikuja kufanya kile ambacho alikuwa anapaswa kufanya. Mikal akakuja. Si yeye ni part of his house. Akakuja. Sasa nafikiri alikuwa amejiambia, saa zile nilimdharau moyoni, sasa saa hizi mambo ni live. Praise God. Nitakuja kumuonyesha ile madharau yenye nilikuwa nao kwa moyo, sasa ndio ataona. And verse 20 Kiswahili inasema hivi: ndipo Daudi akarudi ili wabarikie watu wa nyumbani mwake Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mojawapo ajifunuavyo mwili mbele ya watu asipokuwa na haya. Yaani aliamua hii sarcasm lazima aiweke vizuri. Lazima drive hii point vizuri home. Praise God. And with this instance, let me just ask, ni nani alikuwa anapaswa kurithi Daudi? Tukianza kufikiria like ni mtoto wake. Ni mtoto kutoka kwa nani? Ni mtoto wa nani alipaswa kurithi Daudi? Mtoto wa kwanza wa kiume wa bibi wa kwanza. Praise God. Hapo chini kidogo tunaambiwa ya kwamba Mikal hakupata watoto. So because of the despise yenye alikuwa nayo on David, Mikal hakupata watoto maishani mwake mote. Bwana asifiwe. So what did Mikal lose? Could despise David. Ali lose an inheritance. Ali lose generation yake kuendeleza ufalme. Bwana asifiwe. And somebody else akakuja akamreplace. Praise God. Just because of a very small thing. Maybe if she didn't despise David at this point, maybe Mungu angembariki na mtoto. Na huyo ndiye angeweza. Mikal alikuwa ndio goat wife. Si ndio? Yeye ndiye alikuwa goat wife hapo. Yeye ndiye alikuwa amelipiwa mahari. Si ndio? Kwa sababu David alikuwa ameenda kupeleka kile ambacho, si mahari ni kile ambacho mzazi anaitisha. Saul alikuwa ameitisha nini? 100 foreskins za Wafilisti. David alipeleka mia ngapi? 200. Double. So David had betrothed Mikal. Double the price alikuwa ameitishwa. So yeye ndiye alikuwa the right person to kuendeleza ufalme wa Daudi. But because of just a very small mistake, generation yake yote ika lose hiyo opportunity. That is how serious it can get if you do not take your position. That is how serious it can get usipojua assignment yako. That is how serious it can get ikiwa uta ignore your calling. Praise God. Ningependa tusimame sababu nataka tuongelee just one more item. When we go to the New Testament, kuna the parable of the prodigal son in Luke chapter 15 from verse 11. We know the story. Na we know this man, this young man, alikuwa amefika point anasema, give me my inheritance. Mimi, I think I'm old enough. I can manage myself. Sihitaji mzazi aendelee kunimanage. Give me what belongs to me, and I will go and do whatever I want with it. Na akapatiwa, baba yake was very good, akampatia. Na akaondoka, na akaenda nchi ya mbali, akaenda akaponda mali, akajifurahisha. Akafika mahali hana chochote. Ile yenye alikuwa ametoka nayo kwa baba yake imeisha. Akaanza kuwa watu wote wenye walikuwa karibu naye wamempotea. Akafika point hata sasa ni kutafuta tu kazi manual ya kulisha nguruwe. Na ikafika mahali akatamani hata kula ile chakula yenye nguruwe anakula. Kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamkumbuka. Hakuna mtu alikuwa anampatia anything even to eat.
But at that point, he got back to his senses, akajiambia wenyewe, nimemess. In this point, hata servants wenye wako kwa nyumba ya baba yangu hawafanyi kazi kama hii. Wanakula, they have plenty of food. Zingine hata zinaenda to waste, hizo zinaenda kulisha nguruwe. Na mimi niko hapa, mimi I was not even a servant then. I was a son there. Lakini hapa hivi nimekuja nimekuwa mpaka servant. Kwa hivyo hata nikirudi kwa baba yangu, I'd rather be a servant. Praise God. Afadhali niende nikuwe mtumwa kwa nyumba ya baba yangu, lakini niwe na chakula. Bwana asifiwe. And that is when he made up his mind, akaamua yenyewe, wacha niende, wacha mimi nirudi. Vile kutakuwa kukue. Nitaambia tu daddy, daddy, wacha tu nikufanyie kazi. He went back. Na vile alienda, when the father saw him, alijazwa na furaha. Akafurahia sana, akaona mtoto wake ndio yule. Alimkimbilia, akamkumbatia. Even before aanze kuongea, the father was already calling on watu walete nguo, walete mavazi, walete viatu. Praise God. And the son said, my father, nimekukosea. Naomba msamaha, lakini nifanye tu mmoja wa watumishi wako. But the father was not even looking at that. Kwa sababu this father had not lost a servant. Praise God. This father had lost a son. Alikuwa amempoteza mwana wake. So position yenye huyu kijana bado angekuja achukue ni ile ile tu ya kuwa mwana. Bwana asifiwe. Hangeweza kumfanya kuwa mtumwa. Hangemfanya mtumishi. Nafasi yake, the moment aliondoka, there is nobody who filled that position. That is why the father was so willing and so ready to take up and to take back this son. Praise God. So when God looks at you, anapoangalia maisha yako, to him you are a son, to him you are a daughter. Na hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yako. Praise God. Hakuna mtu anaweza take up your position. Hakuna mtu anaweza kuchukua assignment yenye Mungu ameweka juu ya maisha yako. Because to him, to God, you are a son. To God, you are a daughter. So your position and your assignment is irreplaceable. It is irreplaceable. It is irreplaceable. Mungu akikuangalia hivi, maybe imefika, you knew your calling. Maybe ulijua kile ambacho Mungu alikuita ufanye na unaifanya. That is to say you are irreplaceable. Maybe haujajua kile ambacho alikuita ufanye. He is still like the father to the prodigal son. Ukikuja bado utachukua nafasi yako. Maybe ulijua ya kwamba I'm called to do this, but haujakuwa ukifanya. Haujakuwa ukifanya. He is still like the father to the prodigal son. Because when you come to him, ukikuja kwake, he will still take you back. He will still take you back. And that is why every other time, his arms are always wide open to receive us. Wewe mwenye unajua, wewe mwenye hujui, he is still ready. He is always ready kukushikilia, to guide you so that your position ikuwe irreplaceable. Unaweza kaa ufikirie, sasa ni kwa nini hata nilizaliwa? Because I know so many people ask that question.
Unapitia magumu mpaka unajiuliza, Mungu ni lazima. But do you know your position is irreplaceable? Do you know if you run to God, He will show you the way? Do you know He will reveal Himself to you? Because His plan of our lives is so great. Kile ambacho amepanga utafanya from the beginning of your life to the end of it, it's still open. It is up to you to take that position. It is up to you ujue ya kwamba at the end of my life ni nini kitasemwa juu yangu. Je, ile siku ya kiyama nitasimama mbele ya Mungu, what will God say about me? I sent you to be this. Did you do it? Utapeleka faili yako mbele ya Mungu, mwambie Mungu nilifanya hii na hii. Akwambie hiyo sio chenye nilikuwa nimekuumba ufanye. Because that which was meant for you, that which you were supposed to do, still remains for you to do. Praise God. We are going to worship kidogo as we tell God ya kwamba tungependa kujua nafasi zetu. Tungependa kujua kile ambacho tuliumbwa tufanye. Tungependa tujue kama njia ambayo tunafuata ni ile ambayo Mungu aliordain for us. And as we worship, just reflect. Jifikirie we mwenyewe. Kama unajua, endelea kuambia Mungu akuongoze. Kama unajua, ambia Mungu akupatie nguvu. Because you need him in that assignment. Kama haujui, this is the time kuambia Mungu ajireveal. Akuonyeshe kile ambacho alikuumba ufanye. Na kama bado uko in the process of discovery, kama ulijua kile ambacho ulipaswa kufanya na haujakuwa ukifanya, this is the time to ask God to realign you. Akupeleke kwa ile njia ambayo unapaswa kuwa ukifuata. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja
Yangu nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu
yangu tena
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, Unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Process ya kufinyangwa haikuangi rahisi. Process ya kufinyangwa haikuangi rahisi.
Yes, Jesus.
Unapitia moto, unapitia mazito,
Yes, Jesus.
lakini ndiposa ukaweza kufanana Yesu, ni lazima upitie hiyo process ili uweze kuchukua position yako, ili uweze kuwa irreplaceable. Ni lazima upitie hiyo process. Ni lazima upitie hiyo process ndio posa uweze kuwa aligned na kila Mungu amepanga juu ya maisha yako.
Yes, Jesus.
If that is your prayer this day, if that is your prayer this day, ya kwamba ukuwe aligned to that which God called you for. If that is your prayer this day, just raise a voice to God. Just call unto God.
Yes, Jesus.
Just talk to God. Because you will need him. You will need him. You will need him to be irreplaceable. Utamuhitaji ndiye aweze kwenda na wewe. So that you can fulfill your assignment. You will need God. You will need him. Just raise a voice to your Father.
Yes, Jesus.
Raise that voice to your Father. Because he's always ready for you.
Yes, Lord.
Yeye anakungoja wewe umuite.
Yes, Jesus.
Because if there is a man to call, if there is a man to pray, there is a God who listens. If there is a man to pray, there is a God who answers prayers. If there is a God,
Yes, Jesus.
if there is a God to listen, there is a man who should pray. Because the Bible tells us that we ought to pray. The Bible tells us we ought to pray. Men ought to pray.
Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. And whatever you call God, whatever you call him, he answers.
Whatever name you give him, he will manifest himself. Ukimuita yeye ni mponyaji, atakuponya. Ukimuita yeye ni kiongozi, atakuongoza. Ukimuita yeye ni El Shaddai, atakuwa pale. Ukimuita yeye ni baba yako, he will be your father. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai, manifest yourself. We sing Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai, manifest yourself. Your glory is tangible in this place. Oh yes, Lord. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something new. Awaken supernatural faith. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai, manifest yourself. We sing Yahweh. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai, manifest yourself. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai, manifest yourself. We thank you, Jesus. We thank you, Lord, for you have manifested yourself this day. We honor you this afternoon, God, for you are our Father.
Yes, Jesus. Yes, Lord.
We have called upon your name, O God.
Yes.
that you may align us, oh God, to our assignment.
Yes, Jesus.
We have called upon you this afternoon that you may reveal yourself to us, that you may reveal your assignment to us, oh God.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
We have called upon you this afternoon, oh God, that you show yourself and manifest yourself in our lives.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Oh Lord, it is our humble prayer.
Yes, Lord.
That which we have prayed from our hearts, oh God.
Yes, Jesus.
You are a faithful Father.
Yes, Lord.
You are a faithful God.
Yes, Jesus.
And you are going to fulfill that.
Yes, Jesus.
For your promises are yes and amen.
Yes, Jesus.
For whatever you have promised, oh God, you're going to fulfill.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
For that which you have said, oh God, you are going to show it to us.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
You are going to manifest yourself, oh God, in our lives, Abba Father.
Jesus. Yes, Lord.
We want to be aligned to you. We want to be aligned to the purpose you created us for. We want to be aligned to that assignment you have of our lives.
Yes, Jesus.
Let Jehovah God, our assignments be irreplaceable. May our positions be irreplaceable, and that we may take up that which you have assigned us and take it off to the where you want it to be, to where you want us to reach, all for the glory and honor of your holy name. We thank you for you are God, and there is no other like you.
Thank you, Jesus.
For you listen to our hearts, O God, and you are going to fulfill every promise, every prayer that has been made this day.
Yes, Jesus.
For we know, O God, when we call unto you, you answer us. May you answer our hearts, Jehovah God.
Yes, Jesus.
May you answer our prayers this day. For we prayed knowing that you have heard us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray.
Amen.
Amen. That was my time. May the Lord bless you and make you irreplaceable.
Amen.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God. Let us celebrate the woman of God with a good round of applause. Let us also celebrate Jesus because of this moment. Turn to your neighbor, give them a high five. Mwambie, you look amazing. Praise the name of mwambie, the people God is blessing in this season look like you. Praise the name of the living God. Mwambie, favored people, graced people look like you. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. It was not only a koinonia moment, but a kairos moment for somebody. Praise the name of the living God. Turn to your neighbor, mwambie, you are irreplaceable. Mwambie, you are irreplaceable. Praise the name of the living God. Let us have our seats for a minute. Praise the name of the living God. In this country, praise the name of the living God. Tumekuwa na marais wengi. Praise the name of the living God. Lakini kwa wale wamekuwa, kuna ule tunajua ya kwamba watu hawataweza kujaza viatu zake. Praise the, we remember the presidents of this country. There is one we can never replace. Praise the name of the living God. Tukiangalia barabara, praise the name of the living God. Tunaona Thika Road, praise the name of the living God. Tunaona zile mambo alifanya in the medical sector. Hata kama hayuko, he is still irreplaceable. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. It happened, Saul has taken the kingdom. Praise the name of the living God. Na ikafika pahali akatoka kwa njia za Mungu. Praise the name of the living God. Kukatafutwa mwimbaji, mtu ambaye alikuwa anajua kucheza the harp. Na David peke yake ndo alikuwa anajua kucheza the harp. Akajipata kwa ikulu, na akiwa kwa ikulu akaspot kasichana kalikuwa kanaitwa Mikal. Praise the name of the living God. So a bond began to grow. Praise the name of the living God. Wakati mfalme alisema yule, praise the name of the living God, Bwana asifiwe, yule ambaye atashinda hawa Wafilisti atampatia msichana wake akuwe kama bibi. David akajua hii ndio opportunity. Praise the name of the living God. There is something the woman of God has told us. Praise the name of the living God. Hata kama walikuja na ika happen venye ili happen, after 15 years bado walirudiana. Praise the name of the living God. Juu hata kama Daudi alioa tena, Mikal kwa roho yake ilikuwa irreplaceable. Nataka kutangaza namna hii kwa maisha ya watu na ukawa irreplaceable in the mighty name of Jesus Christ. I praise the name of the living God. Hallelujah.
Zile viatu tunavalia, nataka kutangaza haitakuwa rahisi hizo viatu kujazwa. I don't know if I'm speaking to somebody. You know, life is funny. Wakati the former president of the Republic of Tanzania, John Pombe Magufuli, aliondoka, praise the name of the living God. The following day alikuwa ameanza sherehe, praise the name of the living God, ya kupanga venye Mama Samia ruhusu Mama Samia Suluhu atakuwa rais. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Let me tell you something. Hata kama alikuwa rais wa Republic ya Tanzania, praise the name of the living God, kujaza kiatu ya Rais Magufuli bado ni ngumu. Praise the name of the living God. Na nataka kuomba namna hii, praise the name of the living God, kwa kile tunafanya, may we be irreplaceable in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. And I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. You do not need to be on top of the mountain for you to be irreplaceable. Praise the name of the living God. Kuna manager alikuwa anaongea mahali, akiongelesha wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo kampuni, akawaambia huku kuna wakati kulikuwa na cleaner. Praise the name of the living God. Mtu wa kuosha, praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Ulikuwa unapita kwa veranda, unajua imeoshwa, juu hadi veranda inanuka harufu ya sabuni. I praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. Amen. You can never appreciate a good driver no until you are driven by a bad one. Kuna dereva akikubeba unafikanga unapumua mara mbili. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukibebwa na dereva mzuri, praise the name of the living God, you learn to appreciate the good one. And I want to declare from today, praise the name of the living God, we will be irreplaceable in the mighty name of Jesus Christ. Na hata wakijaribu kujaza nafasi zetu, bado watu wakiangalia wanasema na kae, hata kama anafanya ile ilikuwa inafanywa, bado ule wa kwanza alikuwa anafanya vyema, bado ule wa kwanza kulikuwa na kakitu. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. Praise the name of the living God. When Joshua came, praise the name of the living God. When Joshua came, and he has been given the mandate to make sure wana wa Israeli wamefika Canaan, praise the name of the living God. There are people who had a problem with his leadership because they could not move on from the leadership of Moses. Praise the name of the living God. Let me tell you, let me pray for you today. Wale watu Mungu ataleta your path, may they have a hard time moving on. I praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Walikuwa na ugumu wa kukubali ati Musa ameondoka na Joshua ndo kiongozi saizi. I praise the name of the living God. Hallelujah. Let us celebrate Jesus. Praise the name of the living God. You know, to some people I'm a Moses. Praise the name of the living God. Nimetumika kung'oa Misri. And to some people I'm a Joshua. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. And how my biggest prayer, praise the name of the living God, ni Mungu anisaidie with regards to destiny, nisikuwe irreplaceable as a minister. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Because God does not deal with fakes. He does not deal with copies. He deals with originals. Praise the name of the living God. Na ukiona Mungu akiinua Esther, jua kuna mahali Vashti amefail. Ukiona Mungu akiordain David, jua kuna mahali Saul amefail. Ngai akilocate nyũmba, ũthamaki ndumaga ume nyũmba ĩyo. Praise the name of the living God. Ukiona mafuta ikitoka kwa nyumba ya Eli, ni kwa sababu Eli walikuwa wakadefile madhabahu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. If Eli was faithful and his generation was faithful, mafuta ingetoka kwa nyumba yake iende kwa lineage ya Samuel. Praise the name of the living God. Kama Saul angekuwa faithful, mafuta ingetoka kwa lineage yake iende kwa lineage ya David. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody today. When you go to families of Indians, you hear something. Kama wako kwa fabric, wanadealingi na nguo. Praise the name of the living God. You realize it's a generational blessing. Ukiangalia hadi generation mbili zimepita, bado walikuwa na deal na fabrics. Praise the name of the living God. It has been passed down.
The name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody tonight. I want to declare here and now that will be replaceable in the mighty name of Jesus Christ. I praise the name of the living God. Wacha ikuwe ngumu wewe kupata replacement. Hallelujah. Bwana asifiwe. Marais wamekuwa kuja na wanaenda. Praise the name of the living God. But there is one politician. Praise the name of the living God. Ever since alichukua opposition, hajawahi kuwa rais. Praise the name of the living God. Lakini kama hayuko opposition, unasikianga kuna kitu inakosekana. Bwana asifiwe. Hadi milango zinafunguka za kazi ingine. Wakenya wanaanza kuomba akose hiyo kazi ndio arudi opposition. Juu kama hayuko opposition, kuna mambo inaharibika. Let me tell you something. From today you will be replaceable in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Let us celebrate Jesus. When God makes you irreplaceable, kama wewe ni mpishi, hata wafungue hoteli 15. Praise the name of the living God. Because there is oil over your head that makes you irreplaceable. Wa hizo hoteli wataenda, lakini walio wako watakuja kwa hiyo hoteli yako. Katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni salonist, hata wafungue 20. Praise the name of the living God. Yako haitaikosa wateja because you are irreplaceable. I praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody today. You know, there are some jobs. Kuna watu penye tuko na penye tunaenda. If you are not careful, even having jobs may be a problem because some careers zimekuwa affected na technology, na AI and stuff like that. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. But I want you to leave the service of today knowing, praise the name of the living God, hata AI ikuje. Praise the name of the living God. Hata technology iongezeke namna gani, neema yenye iko juu yako hairuhusu kuwe replaceable. In the mighty name of Jesus Christ, I praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Our pastor ni mwalimu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Unajua nilienda kwa hoteli nikapata kuna hoteli wanasaviwa na robots. Praise the name of the living God. Inakuja, inasimama kwenye huko, inapiga kona, alafu sasa unatoa oda yako, unaekelea kwa meza, you continue eating. That is where technology has taken us. Praise the name of the living God. Lakini hata technology zikuwe namna gani, praise the name of the living God, hakuna robot inaweza simama class ifunze venye mwalimu anafunzanga hesabu, ifunze venye anafunzanga biashara, ifunze venye anafunzanga pia historia. I praise the name of the living God. Hata technology kuja na ubaya gani, I want to declare and decree kama jinsi ambavyo mtumishi ametuambia, you will never be replaceable in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. The daughter I'm seeing in our midst. We had released them some time back. And then I met them some time back. And they told me, man of God, praise the name of the living God, we have gone, but we want to tell you you are a father. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. We are somewhere else, but we want you to know Palace of Grace is still our home, and you are still our father. I praise the name of the living God. Walikuwa mahali pengine, lakini Palace of Grace, praise the name of the living God, ikakuwa ni ngumu kuwa replaceable. Na nataka kutangaza namna hii, even Palace of Grace will be irreplaceable to you in the mighty name of Jesus Christ. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunaomba Mungu atukumbuke. Ikiwezekana cathedral ifike huko chini. Praise the name of the living God. Lakini sio wakuje uende. There is something I want to tell you. Kwa hiyo kitu umekalia wewe ni irreplaceable. Hata kama watakuja ni wakalie hizo vitu zingine tutanunua, lakini sio wakalie kiti yako. Tell your neighbor you are irreplaceable. Praise the name of the living God. Unajua Some people think we just came for service, but there is a transaction happening. Unajua kuna watu mlikuwa mnafanya biashara na wao, wakahama wakaenda kwingine. Hii wiki tunaingia wataanza kurudi. Praise the name of the living God. Hii wiki ngojea simu zao, because there is something. Wale wengine wanaweza kuaccuse vitu zinafanana na zako, lakini there is something about your service that makes you irreplaceable. There is something about the oil on your head that makes you irreplaceable. Kutoka siku ya leo, neema Jehova ameachilia, na kupitia hiyo neema hatutakuwa irreplaceable in the mighty name of Jesus Christ. Will not be replaced. We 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 will not be replaced in the mighty name of Jesus. We will not be replaced. You are irreplaceable. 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 Every attack on your health may be broken by fire. I declare total deliverance and healing in the mighty name of Jesus. Nimetangaza total deliverance and healing, na kila minyororo ikavunjika katika jina la Yesu Kristo. Let us celebrate Jesus. You know, the living God. Unaondoka kazi ya HR. Hii wiki ingine wana advertise HR vacancy. Let me tell you something. Watafanya interviews, lakini hawatapata kile waliona ndani yako. Praise the name of the living God. Kwa wale wote watajaribu, nobody will be able to fill your shoes. Praise the name of the living God. Even the world must know that the church is irreplaceable. I praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. Hata madhabahu za witchcraft ziinuke. Kanisa nchi ya Kenya ni irreplaceable. Hata Uislamu iinuke, ijue kanisa kwa nchi ya Kenya ni irreplaceable. Hata madomo ya odoire iinuke, ijue kanisa katika nchi ya Kenya ni irreplaceable. Katika jina la Yesu Kristo. I don't know if I'm speaking to somebody. There is something that has been happening. Ilikuwa kwa prophecy that 31st. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Tuliambiwa tuombee the elderly. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Tukaambiwa last year tulipoteza watoto sana, lakini this year tukaambiwa tuombee the elderly. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. There are some cases. Praise the name I've been hearing about. Praise the name of the living God. And I've seen people. Praise the name of the living God. Unasikia mtu ulikuwa unajua, unasikia mpoteza baba, unasikia mpoteza mama. Praise the name of the living God. Unasikia mpoteza shoshu, unasikia mpoteza guka. It has been happening. Praise the name of the living God. The reason as to why God reveals some of these things. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Furaha yake si mambo itimie, ni ndio tuombe ubaya iondolewe. I praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. I want to bless a few people. Praise the name of the living God. I want to bless a few people. Natangaza ya kwamba, praise the name of the living God. I lost my dad some time back. And I normally say this, if I knew God the way I know him now, he would not have gone. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. After that, God came in his own way, and I met a very good spiritual father. 99 years plus. Praise the name of the living God. A very good man. He took me as a son. In fact, by coincidence, they share the same name with my father. Praise the name of the living God. But there is something about that gap that has never been filled. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. I want to pray for us. From today, kila milango zimefunguliwa.
za kupoteza vitu irreplaceable kwa maisha yetu ikaweza kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Na kila mipango na mitego zimeinuliwa za kufanya tukapoteza watu ambao ni irreplaceable. Praise the name of the living God. Let me tell you something. If you lose a son, if you lose, praise the name of, you lose family, praise, there are things that are not replaceable. From today, there is a door I want us to close. Every door that is open, ya kupoteza vitu irreplaceable. I don't know if I'm speaking to somebody. I want us to worship. Praise God. I want us to stand and do one worship. Mimi nitakuja. Praise the name of the living God. I will do what I've been instructed, prophetically riding on the grace of that word. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. And we will see what God is going to do. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Kindly worship.
Thank you, Jesus. Oh, we bless you, Lord. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Wewe ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nataka ujue leo, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Nataka ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Maana niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana mimi niangamie. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako wewe ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Nitabarikiwa.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako. Nakubaliana, baliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana. Nabatakimani Yesu ngomane naku mavatama kwa mono ese Yesu nivo naomba takimane Yesu ngomane naku mavatama kwa mono ese.
If you are in this altar today, na mmekuja mama na mtoto ama baba na mtoto, nataka tukuje hapa kwa madhabahu. Mama asimame nyuma na mtoto asimame mbele. If you have come mother and daughter, or father and daughter, I want you to come to the sanctuary. My Father and my God, I stand between the apostolic and the prophetic.
And I want to declare here and now, my Father, my glory, ya kwamba wazazi hawatazika watoto wao na watoto hawatazika wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza kwa mara ya pili ya kwamba wazazi hawatazika watoto wao na watoto hawatazika wazazi katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza mara ya tatu na ya mwisho, wazazi hawatazika watoto wao na watoto hawatazika wazazi katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego za mauti, kila maroho ya maajali na ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. I declare, standing between the apostolic and the prophetic, that no weapon raised against these families is ever going to prosper. Vita zikiinuka kwa njia moja na.